Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Gamba alikuwa kaka yangu. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kwa kuishi na Isaack Gamba. Nikaa naye Mwanza na kwa muda mrefu sasa tumekaa naye Dar es Salaam, Radio 1 pala ITV tukiongozwa na Joyce Mwavile, ni MD, kwa MD wetu. Lakini kubwa ni kwamba kwanza nashukuru kwa kuwaona watu wote ambao wamejumuika kuja kumwaga rafiki yangu Isaack Gamba. Hili ni jambo ambalo kaniambia kwenye msiba wangu, waambie wote ambao watakuja kwamba asanteni kuja kuniaga. Kwa sababu Gamba alikuwa ni mtu wa matani sana. Siku hiyo mimi sikumjibu kitu chochote kile. Na kuna siku aliniambia, unamwona huyu MD huyu? Anamzungumzia Joyce Mwavile. Na kwambia Malibwa atakuja kwenye msiba wangu. Ataniaga. Na kweli leo nimekuja, gari yangu nyuma naona na gari ya MD iko mbele. Gamba kama alivyosema wenzangu wote na Betty Mkwasa, Regina asante. Kama vile alikuwa ameona mbele. Lakini nataka kusema nini? Haikuwa rahisi kupokea msiba wa Isaac. Kama jinsi ambavyo kifo hakizoeleki. Hakizoeleki na hakitazoeleka. Na ndivyo hata mimi nilipokea hivyo hivyo. Lakini nashukuru katika wiki moja mbili zilizopita nilikwenda sehemu, nilikuwa sikukubali kwamba Gamba ametangulia. Lakini kuna maneno kwa yanirudia ambayo niliyapokea kama wiki moja iliyopita kwenye kanisa moja la Kiluteri ambao nilikuwa kuabudu. Ulikuwa kwenye msiba kama hivi hivi. Na kwa kawaida alikuwa ahubiri Askofu Malasusa, Dr. Malasusa. Lakini hakubiri yeye, akamkaribisha askofu anaitwa Askofu Jackson wa Anglikana. Naomba ninukuu, alisema hivi, na ndio ambao mimi amenifariji nilipo kifo cha Isaac. Kwa nini tunakariri mtu kufa lazima augue? Akasema ni mapokeo. Mungu anaweza kumwita mtu kwa namna yoyote ile. Wao tunasema lazima augue kidogo ili tuone kwamba aliugua. Nikakumbuka maneno ya askofu huyo, Askofu Jackson. Yakanitia moyo kidogo. Lakini sikuridhika. Bado niko handeni, niko peke yangu, nakosa mtu wa kushare ambaye ananifahamu mimi na Gamba tulikuwa vipi. Kama ilivyokuwa hapa, mimi sijaomba kuzungumza, lakini wenzangu wanafahamu mimi na Gamba tulikuwa vipi. Nikaona kataa. Tafuta rafiki zangu wa DW. Lakini maneno ya Askofu Jackson yakaja tena mengine. Askofu Jackson alisema hivi. Alisema hapa duniani kuna kampuni nyingi sana za simu. Na zile kampuni za simu huwa zinatoa vifurushi. Vifurushi hivi huwa tunajiunga sisi wenyewe. Kuna kifurushi cha siku, kuna kifurushi cha wiki na kifurushi cha mwezi. Lakini bahati mbaya hamna kifurushi cha mwaka. Vifurushi hivi vya simu hizi huwa tunajiunga kwa sababu ya fedha zetu sisi wenyewe. Lakini kuna kifurushi cha maisha ambacho anatuunganisha Mungu mwenyewe. Na kwa sababu kifurushi cha anatuunganisha yeye mwenyewe, ndio yeye mwenyewe anakimaliza. Vifurushi vya simu hivi huwa kabla ya kuisha kuna mlio unalia, unajua okay, inakaribia kuisha. Lakini hiki cha Mungu hatujui alituunganisha yeye, atakimaliza yeye, na hiyo ni siri yake. Nikawa mdogo kweli kwa sababu maneno yalikuwa yaniingia hayo. Lakini akasema maneno ya Mungu anasema mpaka akasema miaka 70 manake ni siku 25,500. Hizo ni za Mungu, 25,500. Akasema ukipata neema utakuwa na miaka 80. Sasa akasema chukua miaka yako ya sasa hivi alafu ondoa bakia nayo, ndio kifurushi chako kilichobaki. Akasema kwa neema watu wa Mungu wanaweza kufikia miaka 80. Na akasema piga mahesabu ndio siku zilizobakiza, lakini kwa neema yake Mungu. Hiyo na yenyewe kanifanya kama mdogo sana, ikabidi nipokee kifo cha Isaack Gamba. Lakini mwishoni akasema ili sana la kwangu ambayo inasema neno la Mungu inasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Wewe inakuwa ngumu sana kuielewa kwamba kufa ni faida. Nikawa nawaza, kwa hiyo Gamba Malibwa kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa hiyo kumbe tunaishi kwa neema tu ya Mungu ambacho kifurushi cha yeye. Kwa hiyo kumbe kufa ni faida, kumbe kuishi ni Kristo. Rafiki yangu Isaack Gamba ambaye tulikuwa na matani naye sana.
Sana. Mimi ningesema kuongea kuhusu Isaack Gamba na vile ongea kuliko mtu mwingine yeyote yule. Lakini ishi tu kusema kwamba Gamba alikuwa anasimamia haki, Gamba alikuwa na upendo, hata kama humtaki atang'ang'ania utampenda. Huyo ndio alikuwa Isaack Gamba. Ukikasirika atakuja kuongelesha, wewe ndio peke yako. Huyo ndio alikuwa Isaack Gamba. Na akisimamia ukweli anasimamia ukweli, atamtetea mtu hata kama mjui. Huyo alikuwa ni Isaack Gamba. Ndugu zangu, mimi siku ambayo najua Isaack Gamba atafariki ni siku ambayo alikuwa anaendesha gari, na hiyo niliingia siku hiyo kama saa 5 hivi, watu wakamteka pale Selander Bridge, Isaac Maliwa Gamba. Labda hiyo siku ndio Gamba angefariki. Kwangu mimi walimteka wale jamaa wakamchukua wakampeleka ndani ya bahari, wakamtesa kule ndani ya bahari kama saa 8 hivi usiku, akamwachia. Akanipigia simu mimi, kwa jinsi mke wangu anavyojua nipo karibu na Isaack Gamba, saa 8 usiku aliniruhusu nikaenda. Na wakati huo napata contract ya DW. Wakati huo Andrea alikuwa amempigia simu. And you called him that day when he got accident. And he told me, "My brother, look here, this is the deal." Gamba alikuwa mtu matano anasema niangalie nilivyokuwa mbaya usoni. Look at my face. I don't look handsome anymore. These people, they want to make me not go to DW. Nikamwambia, "Brother, you'll be okay." Nikampeleka hospitali, akapona, nikarudi nyumbani kwangu asubuhi. Nikalala naye mpaka asubuhi. Siku hiyo kumbe ni Mungu anatuunganisha naye anakichukua. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana aliyo hai lihimidiwe. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Asanteni, asante kwa kuja kumzika Gamba. Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Godwin Gondwe. Naomba mniwie radhi, idadi inazidi kuongezeka na pengine tukubaliane kutokukubaliana kwa hawa nitakaowasema basi itoshe. Daudi Machungwa, naomba nikisema ni kidogo, maanake useme kwa ufupi kisha tuhame tuelekee sehemu nyingine. Nitakuwa mtovu wa fadhila kama sitakuruhusu Mheshimiwa Tido Mhando miongoni mwa walimu walau kwa uchache, maanake mmeacha shughuli zenu na mmekuja hapa kwa ajili ya Isaac, si lingine lolote. Kwa hivyo ningependa kusikia hata kidogo tu kwako